For us, I think that we are playing a league, and we take every match and our game plan. We have our variations of tactics per the match that we are going to play. So we have play. They are not the bad side. And I think that we also what it takes to play such a team. So we are much ready.
How do you see your opponent, JKT?
They are not a bad side. They are good, just as we are equally good. That is why we are going on unbeaten. And I wouldn't say that we played against a soft or soft teams. They are all good. That's why they are competing. And we even played against our rivals. We were able to beat them. So now it is the turn of JKT. So all our attention and everything, our approach is on the JKT, and then we have our tactical plan.
Questions? Coach Basigi? Yes?
Coach, you admit yourself, JKT is among the good team. Do you apply to play with them in anything?
Do
Do you apply to play with them anything?
we have
Do you scary? Do you scary to play with them?
scare?
Scary, yes.
Are you talking about me as a coach or the team?
You as a coach.
I have played 2 World Cups. I have played 2 World Cups, and I have played Champions League. I have played African Games and all that. I have won 2 gold in African Games for the senior national team and then the under 20 national team just this year. I went to Colombia with my team to play the World Cup. So this is no match for me to be afraid of. So for me, if it is about the players, yes, I'm preparing them psychologically. But I have no fears in any game at all.
Another question? Coach Basigi?
Sure about that. Such practices doesn't take just a day to correct it, especially when it comes to set pieces. With set pieces, we need to practice this every day, almost every time. And I think that we are doing a lot of rehearsals on that, and it will become the thing of the past. Because they are also very cautious about that. I've made them aware that this is one of the problems, but I think we are fixing it.
Tumemaliza na kocha Yusuf Basigi ambaye amezungumza kwa namna ambavyo anauendea mchezo wa hapo kesho dhidi ya JKT Queens akiwa hana pressure yoyote, lakini akiona namna gani ambavyo mchezo utakavyokuwa wa ushindani kwa namna ambavyo wanapambania ubingwa, na mchezo wa kesho ni moja kati ya michezo ambayo inaonyesha namna gani ambavyo ubingwa huo unavyopambaniwa. Na kwa sasa kwa niaba ya wachezaji, mchezaji mzoefu katika ligi ya wanawake Asha Rashid, kesho dhidi ya JKT Queens, timu ambayo unaifahamu vizuri sana, na mnacheza kwenye moja kati ya michezo muhimu ya kupambania ubingwa. Kwenu wachezaji, pressure ikoje na mnakwenda namna gani kwenye mchezo wenyewe?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na afya njema. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuweza kufuata maelekezo ambayo kocha akatupatia na kuweza kuyaingiza katika uwanja hiyo kesho.
Na kwenu mchezo huu dhidi ya JKT Queens ambao kwa sasa ni washindani wenu wa karibu ukiangalia msimamo wa ligi jinsi ulivyo. Kwenu wachezaji, mnautazama namna gani mchezo huu?
JKT sio timu mbaya, ni timu nzuri, lakini Simba ni timu bora. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunahitaji pointi 3 na tumejipanga kuweza kuitafuta pointi 3 kuweza kuweka ubora, kuulinda ubingwa wetu.
Wanataka kuulinda ubingwa kwa kupata alama zote muhimu katika mchezo wa kesho dhidi ya JKT Queens.
Timu inayokuja kwetu ni njia kwetu, hatuangalii ni JKT tu. Timu yote inayokuja kwetu imejipanga kwa ajili ya kucheza ligi kuu na sisi tupo tayari kuweza kuikabili. Kila timu inayokuja kwetu ni njia kwetu.
Swali lingine?
Sisi kama Simba tupo kwa ajili ya kisasi. Sisi tupo kwa ajili ya kutafuta pointi 3.
Kwa hiyo timu yoyote inayokuja, iwe JKT, iwe Yanga au timu yoyote, sisi tunatafuta pointi tatu, hatupo kwa ajili ya kisasi.
Yeah, na tukiweka record sawa kwenye ngao ya jamii, Simba Queens walicheza na Yanga Princess.
Kweli kutokana pia na nafasi mimi ninayocheza, ninahitaji kuipatia timu yangu ubingwa au ushindi. Yaani kila ninapopata nafasi inabidi timu yangu niweze kuitafutia magoli. Kwa hiyo kwa mimi nafasi ninayocheza ninahitajika niweze kufunga. Kwa hiyo niwaahidi kwamba nipo vizuri na nimejipanga vizuri kwa ajili ya kuipatia timu yangu ushindi.
Swali lingine kama lipo?
Mashabiki wote wa Simba na wadau wote wa mpira kwamba tunawakaribisha kesho. Sisi kama Simba Queens tumejipanga kesho kwa ajili ya kuondoka na pointi tatu. Uwepo wao kwao sisi ni chachu ya kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaomba waje kwa wingi waweze kutupa hamasa.
Shukrani Asha, kila la heri kesho. Coach Basigi.
Asante sana.